Gani? Zile mbegu zilikutangulia si za kwenda juu, zile mbegu zilikutangulia sio za kutake over. Sasa ndio maana vita kwako ni vikali, maanake wewe ni mbegu ndogo, lakini inapong'ang'ana inakuwa kubwa. Kuna mambo nataka uelewe hapa. Wewe ni mbegu ndogo katikati ya mbegu zote zilizokutangulia na zile zenye ulipandwa nazo pamoja, lakini tofauti iliyo kati yako na kati yao ni kwamba wewe ni mbegu ndogo sana kwa upanzi. Ulipopandwa wewe ni mbegu ndogo, lakini wale wanapokuangalia wanatambua kitu kimoja, kwamba utakapomea utaongezeka. So ni wewe kung'ang'ana umee, ni wewe kung'ang'ana ufanye nini? Umee. Unapomea, jambo la pili ni wewe ung'ang'ane ya kwamba utake over. Unaweza mea, lakini usipong'ang'ana kwamba utoe branches unakufa. Usipong'ang'ana kwamba utoe mizizi unakufa. Sikiza huyu ndugu vile anasema. Job chapter number 15 verses number 1. Huyu ndugu anasema, I am the true vine. My father is the gardener, and you are my branches. Any branch that does not bear fruits, my father cuts it off. Unanipata vizuri? Sasa huyu ndugu anasema, huyu ndugu anaelewa kwamba yeye ni mbegu ya mti. Hasemi ya kwamba I am a bean. Hasemi ya kwamba I am a grass. Anasema I am a vine. Mzabibu. I am a vine. This man is saying I am a vine. And my father who planted me is a gardener. But there is some branches in me. When they don't give fruits, my father cuts them off. So the reason why vita zinakuwa upande wako ni vile wewe hauelewi ya kwamba wewe ni mbegu ya nini. Unajua kuna mbegu ya nyasi. Ukiangalia nje kuna mbegu ya nyasi, kuna maua hapo. Okay. Haya maua ukiuliza mtu kama Oscar atakwambia Oscar je alipanda hii mwembe. Ukiuliza Oscar atakwambia mwembe ilipandwa na kuna maua hapo. So ukiangalia maua kuna mahali imefika na mwembe kuna mahali imefika. Na ukiangalia kuna miti ingine imepandwa hapo na imepita hiyo mwembe. Na ilipandwa mwembe ikiwa. So kile kinachounganisha ni mbegu. Ukiuliza Oscar mpandaji wa mwembe, uliza Oscar mbegu ya mwembe, alafu umuulize mbegu ya chakaranda. Alafu muulize kati ya mwembe na chakaranda mbegu gani ambayo ni ndogo? Chakaranda. Atoke nje uende uangalie mwembe na uangalie chakaranda. Mwembe haikupandwa kama chakaranda iko, chakaranda ilipandwa kama mwembe, lakini enda nje uangalie. Mwembe kuna mahali imefika imekoma hapo, chakaranda imeenda. Mpaka branch ya chakaranda moja imekuja side hii. Ndugu mmoja alikuwa ananiambia kwamba tufikirie vile unaweza ikata kabla haijakuwa kubwa, maana itakuja kaangukia church na ikaleta maafa. Nikamwambia tupanga pange mambo. Chakaranda, naongea kuhusu chakaranda. So kuna ndugu mmoja katika maandiko anayeelewa mambo haya, anasema katika Yohana ya kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Maana anagundua ya kwamba yeye ni mbegu ya mzabibu, anagundua na mpaka anatuita sisi matawi. So wewe usipogundua, na ni huyu ndugu anakuja anazungumza kuhusu mambo ya mbegu, anasema kwamba anasema ufalme wa Mungu umefananishwa kama mbegu ya haradali ambayo mtu aliweza kuichukua na akaenda akaipanda kwa shamba lake, na ilipomea hiyo mbegu ilifanya bidii ndio ikaongezeka. Kama hiyo mbegu haingefanya bidii, basi haingeongezeka. Amen. Amen. Sasa Isaya amesemaje? Isaya anasema hivi ndivyo asemavyo Bwana. Sio Isaya anayeongea tena, anaandika kile ambacho Bwana anamwambia, na anasema kwamba kwa kuwa hili ndilo asemalo nani? Bwana. Sio mimi Isaya anayesema, lakini hili nalo ninalotaka kusema hapa analizungumza, sio Isaya mimi, analizungumza ni Bwana Mungu aliyeumba mbingu, ndiye Mungu yeye aliyeifanya dunia. Mbingu Bwana aliumba, lakini dunia hakuiumba. Dunia aliifanya. Kuelewa maandiko ni kazi ngumu. Angalia hapa, Mungu aliumba mbingu, lakini dunia, mamlaka ya dunia Mungu hakuiumba. Mungu aliumba mbingu, Dunia aliifanya. Wewe na dunia mnafanana. Wewe hauwezi fanana na mbingu, unafanana tu na dunia peke yake, lakini hauwezi fanana na mbingu. That's why the Bible says in the book of Genesis chapter number 2 verses number Genesis chapter number 2 verses number 7. Inasema namna gani? Ah, twende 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 haraka, twende haraka.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi yake. So Bwana alifanya dunia na pia alipofika kwa mwanadamu akafanya mwanadamu. So vile dunia ilivyofanywa na ikasababisha mimea ikachipuka juu yake, hivyo ndivyo Mungu alipofanya mwanadamu. Kila ambacho Mungu anataka teri ni kwamba wewe ufanye vitu vichipuke juu yako. Usifikirie Mungu atavifanya. Yeye amekufanya wewe, alafu wewe sasa ufanye vitu vichipuke. Dunia aliumba, lakini dunia ndio ilizalisha kila kitu ambacho unakiona. Vile vitu ambavyo unaona, majani ambayo unaona, mimea ambayo unaona, vitu vyote ambavyo unaona, Biblia inasema vikatoka kwenye nchi. Dunia ikazalisha. So Mungu kumfanya mtu pia ataka kwamba ufanye vitu. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Sema niko kurekebisha mambo. Sema tena kwa jina la Yesu, niko kurekebisha mambo. Sema kuna vitu vimemea ambavyo sivyo, nitaving'oa. Sema kuna vitu vinaendelea kumea ndani ya maisha yangu ambavyo sivyo, nitaving'oa. Sema kuna vitu vinachipuka ndani ya maisha yangu ambavyo sivyo, sema vitakufa. Sikusikii, haumaanishi wewe. Mungu aliifanya dunia, aliumba mbingu, lakini haipofika kwa dunia akaifanya. Na dunia inafanana na mwanadamu. Kila ambacho unaona dunia inafanya, mwanadamu anafaa ifanye. Dunia inazalisha, ndio maana mwanadamu anazalisha. Dunia inazalisha, mwanadamu anazalisha. Na imagine, unajua nataka kwenda kwa mstari mwingine pale penye tuliwachia last time, lakini nasikia naambiwa kwamba time imekataa. Itabidi nitawachia karibu na hapa. Dunia inazalisha, ndio maana mwanadamu anazalisha. Unanipata vizuri? Unanipata vizuri? So kile chenye unafaa usababishe ya kwamba kizalike ndani ya maisha yako ni kile kitu ambacho unataka kizalike. Maana yake kuna vitu ambavyo viko ndani ya baadhi ya maisha yetu ambavyo sisi hatujaviambia kwamba vizalishe, lakini kuna mtu mahali, your brother, your sister mahali anatambua kwamba yeye ni dunia na anatambua kwamba anazalisha vitu. Ndio maana anaweza sema kwamba ikawe na inakuwa. Umeanza biashara, anakuja anapita pale kwenye wanafanyia biashara, alafu anaangalia hivi, alafu anashika kitu na unauzaje? Unamwambia bei, alafu naenda kuongea na wengine, alafu kisha kile kitu ambacho amekishika anarudisha pale na anatamka maneno, sema nakausha hizi biashara, na inakaa inakuwa. Wewe mpumbavu, unafungua biashara bila kujua kwamba wewe unaweza zalisha kile unataka. Mungu alifanya dunia akafanya wewe. So vile dunia iliona kwamba ni majani yatakana kuwa ikatoka. Ukitaka nakupeleka haraka sana. Vile dunia ilifika mahali kaona kwamba inatakana ikafanyike kitu fulani ikafanyika. Nataka nikuambie kile ambacho haujui. Kuna watu ambao wanaishi kinyume na wewe, wanaojua vizuri kwamba wewe ni product ya dunia na wanaweza wakazalisha vitu kwako, kwa maana wewe hutaki kuzalisha. So unaweza zalisha. So nasema huyu miaka yake ifanye asipite. Akipita ni makosa. Yeah. Huyu tunasema kwamba asifike Desemba, akifika ni makosa. Yeah. Huyu tunasema kwamba hiyo kazi ambayo ameanzisha kuifanya asifanikiwe mpaka tuache. Inakuwa. Wanazalisha vitu ambavyo hutaki, lakini vinazalika. Kwa nini vinazalika? Wewe mwenyewe umenyamaza, sasa wakuzalie. Amen. Amen. Amnipati bwana, amnipati vizuri. Amen. Nauliza hivi, kama wewe ni mke wenyewe unaweza patia msichana mimba nje ama huwezi? Nauliza jambo lingine, kama wewe ni mke wenyewe ukikutana mtu ambaye akukula already unaweza pata mimba ama huwezi? Kuna vitu vinaweza zalishwa ndani mwako ambavyo hautaki na haviko sawa na vikatoka nje na vikaonekana. Inawezekana.
Mungu alifanya mtu na akafanya dunia. Na leo Mungu akaweka mtu juu ya dunia. Kwa nini mwanadamu anazalisha vitu kwa dunia? Na kwa nini mwanadamu anazalisha vitu kwa mtu mwingine? Ni kwa sababu Mungu aliweka mwanadamu juu ya dunia. Akamwambia uitawale. Nimeifanya. Unajua some of us tunaona dunia ni kubwa sana. Ni ukweli dunia ni kubwa. Na wewe ni mdogo. Lakini nataka nikwambie ukweli. Kama umekuwa hapa asubuhi, wewe ni mdogo kwa sababu wewe ni mbegu ndogo kati ya mbegu zote. Lakini unapofanya kazi unakosa kuwa mdogo, unakuwa yule ambaye Mungu anataka ukawe. Naomba mtu inua sauti yako, sema kwa jina la Yesu. Kuna vitu naviona vinatokea maishani mwangu ambavyo mimi sijavipanda, na ninasema leo vinang'olewa. Nasema leo vimeng'olewa. Nasema leo vimenang'olewa. Nasema kuna mtu amenibebesha mizigo, sitaibeba tena. Sema kuna mtu, sema kuna mtu ananibebesha mizigo, sitaibeba tena, sitaibeba tena, sitaibeba tena, sitaibeba tena. Inua sauti yako, sema my father, my father, kila ndoto niliyooteshwa nikakula kwenye ndoto na nikabebeshwa mizigo ambao sikutaka, kama vile nililishwa kwenye ndoto, kilazima ninaamrisha kila pando nililopanda ndani mwangu wakati nalala ling'oleke, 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 ling'oleke. Sema ninang'oa mdomo wangu uliotafuna, mdomo wangu uliokula ndio unaong'oa. Tumbo langu lilopokea ndilo linaloamrisha. Ninaomba toka ndani ya tumbo kila pando lililopandwa wakati wa usiku ndani ya maisha yangu leo linang'oleka, leo nang'oleka, leo nang'oleka. Keti chini na uombe dakika moja kwa bidii, omba kwa bidii, ng'oa kila pando. My Father and my God, I declare any dream that I have ever dreamed, that I'm feeding on the dream, I'm eating on the dream, I'm drinking on the dream, and there's nothing that was planted in me, and there's weed that was planted in me, and there's an altar that was erected in my life. Today I declare I am a victim, but today I denounce and I declare I am not a victim as from today. I break any altar, I break any plantation that was planted in me. Yes, I am like the earth, but God has formed me. Whosoever that has formed things in my life, today and today, I uproot anything that was formed in me. Uproot. Katalabaya. Zakapayakatenebo. Sema kila mwanadamu, sema kila mwanadamu, sema kila mwanadamu aliyenipata off guard, aliyenipata kama sielewi, na akanikamata kwenye anga na maneno yake, akanikamata kwenye ardhi na maneno yake, akanikamata ndani ya bahari na maneno yake, na akapanda mbegu ndani ya maisha yangu ambayo siitaki. Hiyo mbegu ng'oleka na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa kila mbegu ambayo imepandwa wakati nimelala, kila mbegu ambayo imepandwa wakati naangalia, kila mbegu ambayo imepandwa wakati ninalia, kila mbegu ambayo imepandwa wakati wa huzuni ndani ya anga yangu, ndani Jina la Yesu. Sema kila mbegu iliyopandwa ndani mwangu kwa mtu kuniangalia, aliniangalia na akapanda mbegu. Nilipita na akapanda mbegu ya kunitawala. Sema kila pando lililopandwa ndani mwangu baada ya Mungu kunifanya na mwanadamu mwenzangu akapanda pando ya kwamba sitafanikiwa, ya kwamba sitatawala, ya kwamba sitakuwa mtu wa maana. Sema kila pando lililopandwa ndani mwangu, niwe chini, niwe chini, hilo pando ng'oleka. Unanipata vizuri? Nataka tung'oe. Ukitaka kuwa kama vile maandiko yamesema hapo mwanzo ya kwamba mti huu ukamea na ukaongezeka ukapita nyasi na ukapita majani, na kisha mti huu ukawa juu, kuwa juu na kutawala. Kuna watu wanakutawala kwenye area unaokaa, kuna watu wanakutawala kwenye nchi ambayo umeoleka ndani, kuna watu wanakutawala kwenye area ambao unafanya kazi, lakini ni pando ulipokuja ukaanza kazi wakakuangalia. Niko na bibi moja, siku moja akaniandikia message akaniambia, baba, nataka unisaidie na maombi, maana nafanya kazi na maana nafanya kazi, kuna wale wako mbele yangu na wananiangalia vibaya, macho yao kila mara wakiniangalia wananiangalia vibaya, so sielewi nifanye namna gani, ninasikia ndani mwangu nimeogopa. Nikamjibu message niko nayo, nikamjibu nikamwambia kwamba kila mahali popote penye unaenda kufanya kazi, tambua jambo hili ya kwamba kuna watu aina tatu. Mahali popote penye unaenda kufanya kazi kuna watu aina tatu. Aina ya kwanza ni mtu ambaye anamwamini Mungu na anaamini pia shetani. Yaani mtu ambaye hana msimamo. Yaani kile kazi ama mahali penye unafanya ama biashara nyingine ambayo mnafanya mahali pamoja, mtu huyu anaamini Mungu, anaenda kanisani, na anaamini shetani, anaenda kwa uganga. Ako pale. Namba 2, nikamwambia aina ya pili ya mtu ambaye mnaenda pale ni mtu ambaye anaamini shetani 100%. Ya kwamba ufanisi wake unatoka kwa shetani 100%. Nikamwambia kisha mtu wa tatu, nikamwambia ni mtu ambaye anaamini Mungu ya kwamba mali yake na kuongezeka kwake kunatoka kwa Mungu 100%. So nimjibu nikamwambia, so uyatarajia hayo, sio mambo mageni umeyaona, tarajia hayo. Hata hii sekta yenye tuko ndani ya kuhubiri hii yenye nakwambia yapo na nayajua yapo. Yapo. So ndio maana huyu alipoingia pale akafanya kazi, walimuona kutokea mbali. Walimuona kutokea mbali. Na wakajua mtu huyu tukimwachia nafasi huyu, tukimwachia nafasi huyu atakuwa juu yetu. Sasa wakaanza kumpiga vita mapema. Akawa anafikiria kuiacha kazi, nikamwambia usiwache hiyo kazi. Kaa hapo. Nikamwambia kama hujawahi amini Mungu basi amini mimi. Naamini mimi. Akasema nimesikia, nikamwambia kaa hapo usitoke. Kaa hapo. Akakaa hapo. Basi promotion ikatokea. Akaniandikia ujumbe akaniambia nimeshangaa. Niliitwa tu na nikasurpriseiwa kwamba nimekuwa promoted. Nikamwambia si hiyo ndio nilikwambia na ulipokuwa unataka kutoka. Kidogo mahali penye anafanya kazi ni mtu wa tatu katika watu wenye wako pale, ni mtu wa tatu katika vyeo. Bosi wake akakuja akawacha watu wawili wenye wako juu yake, akamchukua yeye watatu, akamwambia kuna ningependa kutoka na wewe twende nje ya nchi tufanye vitu viwili vitatu alafu turudi. Akanipigia message akaniambia, ah, pastor mimi sielewi mambo haya. Nikamwambia nikwambia kaa hapo. Akasema na tangu boss aliniambia watu waniangalie vizuri. Nikamwambia unakumbuka ile nilikwambia kwamba kuna watu watatu. Kila mahali unaenda kuna watu watatu. Sasa ndio haya. Nimekaa hapo. Unanisikia kweli lakini? Unanisikia kweli? Yes. Kuna mtu anaweza kuwa mahali penye upo, lakini mahali kile kinafanya kuwa mahali penye uko ni kwamba hataki kamwe uende mahali popote. Hataki kamwe usonge mahali popote. Anataka kila mara uwe chini. Na anaweza akakuangalia hivi na akapanda pando. Akasema huyu Yanakuwa kama ile matawi yenye inaweza pandwa na inakaa hivi ya kwamba itaki kale kanatoka chini kakue. Sasa ndio nataka tuvunje hiyo matawi. Nataka tufyeke hiyo matawi. Fyeke mpaka lichomoke. Kuchomoka kama mbegu ambayo imepandwa nyuma si rahisi, ni mpaka upambane. Kuna watu wengine mimi nawahurumia, naona mko na shida nyingi sana. Kila saa shida zako mimi nikiziangalia, mimi Timothy mwana Rusuda, nikiziangalia najua kwamba hii ni uchawi. Zingine nikiangalia najua hii ni roho mbaya watu. Nikiangalia najua huyu si huyu, amewekwa hapa na watu. Lakini nikiambia uombe bana, unafanya mchezo. So ukifanya mchezo nikusaidia namna gani? Kwani mimi nilikuja kufia? Mimi si Yesu. Mimi si Yesu. Yesu alikufa na akaenda. Mimi kazi yangu ni kukwambia, you pray nice and well. You do mchezo nice and well. Kwani nitafanya nini? Kuna watu maisha na kusumbua, wewe shauri yako. Angalia bwana, huyu ndugu anaandika anasema, kwa kuwa hili ndilo asemalo Bwana, yeye aliyeumba mbingu ndiye Mungu aliyefanya dunia na kuiumba, yeye ndiye aliyewekea misingi imara. Hakuiumba ili iwe tupu. Nataka unipate vizuri. Mungu hakuumba dunia ili iwe tupu. Peter, unaona ama huoni? Sasa nirarue hii maandiko. Wewe unakaa kilingili, unakaa kilingili kama walimu wa kilingili. Wewe unafikiri wewe ni kama walimu wa kilingili? Unakaa hapo Mhunzu kama mtu wa Mhunzu. Wewe unafikiri wewe ni mtu wa Mhunzu? Mungu hakusababisha uzaliwe Mhunzu ya kwamba Mhunzu ikae na inakaa. Kuna watu wamefyekwa Mhunzu, kuna watu wamezuiliwa Mhunzu kwenda mahali, kuna watu wamezuiliwa kuinua, kuna watu wamezuiliwa kufanya vitu. Na wewe pia unakubali. Hapo ndipo mimi nakuwa kichaa. Hapo ndipo mimi nasemanga nafyeka. Kila takataka ambayo imemea na inanizuia nisichomokee, nafyeka. Kila mtu ambaye ameinuliwa na shetani, ambaye ameinuliwa na watu, ambaye ameinuliwa na pesa na anakataa, siwezi enda mbali, nafyeka. Fyeka ndio mimi nichomokee. Kwa maana kazi ya kusaidia miti ambayo nataka kumea na itaka kwenda juu. Muulize Alfred, nimerudi kwa Alfred, anaelewa hii lugha. Muulize Alfred, nakwambia naendanga kwa fence pastor, nikiangalia mahindi yako inakuja na fence inaingia kwa mahindi na fyeka. Ama ufyekange brother. Sasa leo nataka ufyeke bwana. Ndio mbegu ichomoke. Mungu hakuumba dunia ili iwe tupu. Inua mkono sema, yeyote anayekataa siwezi miliki. Yeyote anayeleta vita sitakuwa mtu wa maana. Leo nitakufyeka. Mungu hakuumba dunia iwe tupu. Mungu hakuleta msalaba ya kwamba nikuje msalaba kupiga story. Nilikuwa naambia hapa brother mmoja Friday. Alikuwa ananiuliza nikujaje hapa. Maana nilikuwa naongea kuhusu, alikuwa ananiambia kuhusu huduma ambapo mtumishi wa Mungu anataka kuanzisha huduma na kuna watu 10 na anataka afikishe 30 alafu kisha aanzishe huduma. So kama ananiuliza on Friday ya kwamba nisaidie na advice, huduma inaanzishwa na watu wangapi? Nikawa nimwambia huduma inaanzishwa na wewe. Tukasoma na maandiko katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18 19. Nikasoma na maandiko kwamba lote mfungao duniani limefungwa mbinguni na lote mfungao duniani limefunguliwa mbinguni. Na nikamwambia mstari wa 19 anasema kwamba popote unapokusanyika wangapi? Wawili. Au kwa jina la nani? Nikamwambia yule ndugu ambapo na watu 10 yeye ameenda zaidi. Unajua mimi Peter, siku nitakwambia nataka kwenda kupanda, uniambia kwamba hauna watu, nitashangaa wewe na mke wako na watoto wako mnafika wangapi? Na Biblia inasema popote wakutanapo wangapi? Au wangapi? Kwa jina la nani? Yesu yuko wapi? Sasa ukitaka kwanza huduma ni kwenda kule brother akashangaa, akaniambia nikamwambia mimi nilikuja hapa na mke wangu na watoto wangu peke yake. Kwanza nikikuja kama mama alinifuata baadaye, nikikuja nilikuja mimi, nikakuja, nilijua sheria ya Mungu ni kwamba ya watatu. Nikamwambia mama kwamba naomba unipatie yule kijana na naomba unipatie yule msichana. So nikikuja hapa nilikuja na Opasi na nikakuja na Beth. Nikuja hapa watatu. Lakini tunakuja kwa jina la Bwana Yesu.
Sasa Yesu wakati tunaingia hapa kwa sisi. Na tukakuja na matresi moja, tulikuwa tunalala kwa matresi moja sisi wote watatu. Tukingojea mama akuje na wageni. Haya pale kufunika blanketi. Naomba usiku wote. Naomba usiku wote. Nasema Baba, umenileta hapa na watoto wawili, mimi nikiwa ni watatu. Hapa mimi si bado. Usione wewe umeketi hapa masaa kama saa hii ukafikiria umeketi hapa kwa sababu umekaa. Umeketi hapa kwa sababu ninapigana. Nilipigana na bado nafanya nini? So ukitaka kuona ufanisi maishani mwako, jifunze kufanya nini? Kupigana. Hauwezi ukainuka ukasonga level nyingine kama upigani. Oscar, si umefika watatu? Unaweza niambia 1 + 1 is 1 according to God. Sasa tutaomba Mungu afanye kitu ila kwamba ufike watatu. Then nikikwambia unaenda, usiniambie pastor, unajua bado tuko young, bado nataka niwe na watu. Wewe cheka tu hapo, pia wewe unakuja, ama unafikiria utafika. Oscar akifikiwa wewe pia utafikiwa tu. Kuna ndugu anafurahi sana mambo ya Oscar, anacheka anasema yes, yes. Hata unafikiwa. So ikifika lazima kwamba unaamua, unasema kwamba naenda. Na unapoingia mahali kama mchungaji, lazima kuna watu ambao wanagundua kwamba mchungaji amekuja hapo na wanasema hatutaki mchungaji afanye nini? Ainuke. Nakumbuka kuna siku moja nikiwa kwa church. Kuna siku moja nikiwa kwa church niliwaambia, nilikuwa kwa church kule na bench, na nilikuwa na bench kwa kule nyuma na church, tuko kwa ibada. Nilikuwa nafundisha Bible study na church moja ikaanza kuworship. Wakati church ikaanza kuworship, worship inaingia mpaka kwa church yetu. Maana sisi hatuna vyombo. Sisi hatuna vyombo. Sasa hiyo worship inaingia mpaka kwa church, mpaka unaona nilikuwa na ndugu mmoja, unaona tu huyo ndugu ana swing tu ndani ya worship. Mimi nafikiria ndugu ana swing ndani ya worship yenye naimba. Sasa mimi nafikiria vile naweza mwambia wewe tuko pamoja kweli, lakini unaona nikisema hivyo tena atatoka. Sasa navumilia. Hiyo hiyo tunaweza mpaka Mungu atatusaidia. Nimefika hapo kwa kufyeka. Brother, kama unataka kwenda mahali na msitu uko kwa njia, utafanyaje? Unafyeka. So kuna wanabiashara hapa nataka niwaambie kuna vitu unatakana ufyeke. Ndio biashara. Nikiongea nikiwa hapa. Mwanabiashara ukisikia naongea, kuna vitu mpaka ufyeke ndio biashara itakuwa. Ufyeke. Kuna vitu mpaka ufyeke. Namna gani? Wewe unatoka wapi? Wewe unakataaje unabii? Kuna vitu lazima vifyekwe.
Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Sema mahali na operate. Sema mahali na kaa. Sema mahali na kaa. Sema mahali nafanyia kazi. Sema mahali pangu pa huduma. Nani anakataa nisipande juu? Leo nitakufyeka.
Unafyeka. Akianguka umeenda. Nirudi tena kwa Alfred. Alfred anajua hii sauti na anaelewa hii mambo. Alfred akifyeka, kuna vitu Alfred ukifyeka zinachipukanga, ukweli ama uongo? Ndio maana tunaomba tukirudia. Kwa sababu ile tulifyeka tunaonanga ni kama inachipuka. Tunarudi tunafyeka. Kuna dada moja alikuja hapa kama ameandikiwa kwamba anatakana aende operation, aende atolewe mfuko wa uzazi. Maana tumbo lake lilikuwa limefura na limekauka, limekuwa kama mpira, ngumu kama mpira. Ukifinya ni kama unaguza kwa mawe. Na ukifinya unasikia uchungu. So alipoenda kupimwa wakabainisha kwamba ako na fibroids, na akaambiwa kwamba wakambukia, wakamwandikia barua akambukia operation. Na alipotoka kule akawa ana imani ya kwamba Mungu anaweza mponya, lakini sasa ameshindwa aende aombewe wapi. Na akashiriki na mtu mmoja, na yule mtu akamwambia kwamba akuje hapa. Alipokuja hapa, ni mama ndiye aliomba naye. Alipokuja hapa akanieleza, tukaita mama. Mama akakuja akamweleza mama. Alipomweleza mama, mama akajaribu kushare naye hapa, akaongea hapa naye maneno, akaongea hapa naye maneno. Walipomaliza kuongea maneno hapa na mama, wakaingia kwenye maombi. Walipoingia kwenye maombi na Ile nguvu ikamanifest. Mwenye mpira akamanifest. Mwenye mpira akasema, mimi huyu mpira ni wangu. Mimi ndio nimepuliza hapo. Ikawa hiyo, mpira ni wangu. Mama akaanza na yeye. Wakapelekana, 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 wakapelekana. Hiyo deliverance ilichukua kama saa 3 na ile hivi. Kwa muda mrefu sana. Baadaye hiyo deliverance ikaisha hapa. Hiyo deliverance ikaisha, huyo dada tumbo limerudi ndani. Ajabu hiyo. Hajalala, hajatapika, imekuwaje? Sasa huyu dada kutoka hapa, tukaketi naye pale. Mama akamuuliza unasikiaje? Akasema mwili mwepesi, hata mama nilikuwa na tumbo skati naanguka. Nilikuwa na tumbo ilikuwa imeshika mpira na imekuwa kali. Sasa haipo na skati inapita. Hapa. Tukaongea, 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 kisha tukamwambia kwamba kitu ambacho kitakusaidia to maintain this, kitu kitakusaidia, maana ililetwa na mtu na akapuliza pumzi na ikashika. Sasa ndio usaidike ni kwamba uendelee kufyeka. Usipofyeka atachipuka tu. Atachipuka. Atachipuka. So tuliposema hivyo, akatoka hapo akaenda. Alipoenda akafika nyumbani, mume akashangaa, hatuja ilikuwa imebaki siku 3 tuende operation. Kwani hiyo kitu imeenda wapi? Hiyo mpira imeenda hapo? Akasema nilienda kuombewa na imeenda. Mume akafinya finya akapata kabisa hakuna. Mume akashangaa akamwambia mama. Haya. Ilipofika Jumapili nikamwambia nataka kwenda hiyo church. Kamuuliza church gani? Kamwambia inaitwa Deliverance. Iko wapi? Mahali fulani. Kama hiyo makanisa hapana. Hiyo makanisa hapana. Hata akaandika message akalia. Tukamwambia sikiza, Biblia inasema tii mume wako. Tii mume. Lakini pastor unajua, nikamwambia wewe mambo ya kujua achana nayo, tii mume wako. Kaa vile anakuambia. Wakatulia. Wakakaa miezi mingine 4. Wakalala. Siku moja ameamka asubuhi anasikia uchungu. Kwa umbali. Akili yake anamwambia si hivyo ndivyo ile kitu ilikuja. Akaamua kukimbia kwenda hospitali kwenda kupima. Wakamscreen, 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 wakamscreen. Wakamwambia tunaona dalili za fibroid kwa umbali. Akapiga simu nikamwambia sasa hakuna vile nitakusaidia maana mimi si mwombezi. Mimi si mwombezi. Mwombezi ni yule mtu mwenye anakaanga mahali kazi yake ni kuombeanga watu, wanampa pesa, anaombea watu, wanampa pesa, anaombea watu, wanampa pesa, anaombea watu, wanampa pesa. Kwa mimi si mwombezi. Mimi nafundisha watu kuomba. Maana yake Biblia inasema kwamba amelaaniwa mtu anayefanya nini? Anayemtegemea mwanadamu, anayefanya mwanadamu kuwa kinga yake. Laaniwa. So mimi sifundishi watu kunitegemea. Kwanza ataniombea, kwanza ataniombea. Nafundisha watu kuomba. Ni kwako uombe ama ukatae. Akasema nifanyaje nikuje unifundishe unipeleke katika siri za maombi? Nikamwambia hiyo ni uongo mtupu. Na kupeleka siri za maombezi alafu tena practical. Sio nikupeleke siri za maombi uandike kitabu 32 pages ijae alafu uende kwako. Nataka uombe nikiona. Ukiomba nakwambia hiyo ndio style unaombea Amos. Wewe unaweza omba maombi style yenye unaomba hiyo alafu unatarajia kutoka nje. Mpaka Amos ashangaa. Wewe Amos, wewe ufanye mchezo, omba. Mimi natrain wanajeshi. So kuna watu ambao Biblia inasema kwamba Mungu hakuiumba dunia ili iwe tupu, bali aliumba ikaliwe na viumbe vyake. Anasema mimi ndimi Bwana, wala hakuna Mungu mwingine.
Lift up your hand, declare, my Father, my Father, you are my Father. You are my God. I believe in you. And therefore I pray, yeyote kwenye ardhi hii anayekanusha na kukataa nisiwe mtu wa maana katika udogo huu, leo hii ninafyeka, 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 ninafyeka. Sema maandiko yanasema uliumba dunia ili ikaliwe na watu, Na kuna wengine wanakataa, siwezi nikakaa duniani. Sema yeyote anayetaka kunitoa kabla wakati wangu, sema yeyote ambaye ameniwekea mitego ya kuniondoa kabla wakati wangu. Na maandiko yamesema Mungu aliumba dunia ya kwamba ikaliwe na watu. Ninasema leo mimi siondoki kabla wakati wangu, siondoki kabla majira yangu, siondoki kabla Bwana amesema, siondoki kabla Mungu amesema. Sema yeyote ambaye ametega mitego ininase, mitego ya kifo, sema ninafyeka, sema ninafyeka, sema ninafyeka, sema ninafyeka, sema ninafyeka, sema ninafyeka kila mitego. Aliye na mitego ya kifo, aliye na mitego ya ajali, aliye na mitego ya kuniangamiza, aliye na mitego ya kumaliza maombi, aliye na mitego ya kunifanya nisiwe mtu wa maana, leo ninafyeka. Sema ninafyeka, sema nafyeka. Keti chini, sema nafyeka, sema nafyeka, sema nafyeka. Dakika moja, fyeka, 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 fyeka yeyote. Unafyeka ama unafananisha? Kama pando lililopandwa na Bwana, kama mmea niliyomea, Jehova alitaka nimee. Ninatangaza yeyote anayenirudisha nyuma, nikitaka kuinuka ananirudisha, nikitaka kusimama ananirudisha, nikitaka kuwa mchangamfu ananirudisha. Leo ninafyeka, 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 ninafyeka kwenye anga, ninafyeka kwenye ardhi, ninafyeka mkuu wa anga, ninafyeka yule mganga, ninafyeka yule mchawi, ninafyeka ile mbinu zake, ninafyeka ile mikono yake, ninafyeka ile silaha zake, ninafyeka yale madhabahu yake, ninafyeka ile kitu anachotumia, ninafyeka, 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 ninasiaga siaga na moto wa Bwana, ninasiaga siaga na moto wa Bwana. Anayekamata network yangu, nikitaka kuinuka kwenye maombi ananikamata, nikitaka kuinuka kwenye maombi ananishika, nikitaka kuomba kwa bidii ananikamata. Leo ninafyeka fyeka, leo ninafyeka fyeka, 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 fyeka. Zeketele mori mama mazakayakata rakatakapakakapaka reketetetetetete.
Ninafyeka wao, ninawafyeka, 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 ninawafyeka. Walioona nyota yangu nawafyeka, waliokalia nyota yangu nawafyeka, waliokimbia wakanizuia nawafyeka, waliotaka nisiendelee nawafyeka, waliotaka nisiote ndoto ya maana nawafyeka, ninawafyeka wao. Fyeka, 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 fyeka. Hilo giza karibu na wewe fyeka, hiyo giza karibu na wewe fyeka, hiyo roho ya kutetemeka fyeka, hiyo roho ya wasiwasi fyeka, hiyo roho ya kutosonga fyeka, hiyo roho ya kutoinuka fyeka, hiyo roho ya kutoendelea fyeka, fyeka yeyote yule, fyeka yeyote yule, fyeka, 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 tawanya, toa yeye kwenye njia, toa yeye kwenye njia, toa yeye kwenye njia, toa yeye anayezuia nisiendelee, anayezuia usiwe mtu wa maana, anayezuia usiende mbele, anayezuia usiwe mtu wa maana. Fyeka, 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 fyeka. Leo nafyeka, leo nafyeka, leo nafyeka, nafyeka yeye, nafyeka yeye anayezuia nyota yangu haitaonekana, fyeka. Anayezuia sitakuwa mtu maana, fyeka. Anayezuia kwamba sitainuka na fyeka. Anayezuia sitaongea na fyeka, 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 fyeka.
Anaita jina lako kwenye madhabahu ya giza, anayetawala jina lako kwa madhabahu ya giza, anayetawala maono ulionayo, anayetawala ndoto yako, fyeka. Ninasema fyeka, kamata yeye, fyeka, kamata yeye, nyoa, fyeka yeye, fyeka yeye. Anayeshika maombi leo tunafyeka, aliyeshika maombi leo tunafyeka, anayeshika maombi leo tunafyeka.
Fyeka. Anayeshika ibada leo tunafyeka. Anayeshika maono leo tunafyeka. Anayeshika ndoto leo tunafyeka. Leo tunafyeka, tunafyeka, tunafyeka. Fyeka, fyeka, fyeka. Mungu aliumba dunia watu wakakae. Nani ananizuia kuomba? Nani ananizuia kwenda mbele? Nani ananizuia kuinuka? Leo ninafyeka. Ninafyeka, fyeka, fyeka, fyeka. Zakatatakalakata. Ninapotaka maombi yangu yaende mbele, kuna mtu anazuia maombi yangu. Leo ninafyeka, leo ninafyeka, leo ninafyeka. Kwa jirani yako ninafyeka, ninaingia kwenye jirani nafyeka. Hiyo madhabahu ya ujirani nafyeka, hiyo madhabahu iko kwa jirani nafyeka, hiyo madhabahu iko kwa jirani nafyeka, hiyo manyoka ninafyeka, hiyo vyura nafyeka, hayo majini leo nafyeka, ninafyeka hayo majini, fyeka hiyo majini, madhabahu ya majini fyeka, madhabahu ya majini fyeka, hawa mama fyeka, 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 ninafyeka. Anayenishambulia kwenye ndoto, anayenikujia masaa ya usiku, leo ninakufyeka, leo ninakufyeka, leo ninakufyeka, leo ninakufyeka, leo ninakufyeka. Anayekuja usiku, anayenisumbua, anayeninyonga, fyeka, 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 fyeka. Leo ninafyeka, nasema nafyeka leo, nasema nafyeka leo, leo nawafyeka, sitawachia. Bwana aliumba dunia ikaliwa na watu, lazima nitakaa kwa hii ndoa, nitakaa kwa hii ndoa, nitakaa kwa hii ndoa, nitakaa kwa hii ndoa, nitakaa. Wanaotaka utoke kwenye ndoa, fyeka hao. Wanaotaka utoke kwenye ndoa, fyeka hao. Wanaotaka utoke kwenye ndoa, fyeka wao, fyeka wao, fyeka wao, fyeka wao. Hii ndoa siondoke, hii ndoa sitoke, hii nyumba sitoke, hii nyumba sitoke. Leo ninafyeka. Anayetaka nitoke kwa hii ndoa, ninafyeka. Anayetaka niondoke kwa hii ndoa, ninafyeka. Leo nafyeka, fyeka, fyeka, fyeka. Zekatalakapaka yakatatatalala reketetetetetete zikatakatakata yakatatapa reteteteteba rakatatapa yakata. Fyeka, fyeka, fyeka. Na hiyo chura zake fyeka, na hiyo nyoka zake fyeka, na hiyo uganga wake fyeka, na hiyo uchawi wake fyeka, fyeka. Ndio uchomoke lazima ukafyeke, ndio uondoke lazima ukafyeke, ndio uonekane lazima ukafyeke, ndio ukae kwa hiyo nyumba lazima ukafyeke. Fyeka kila msitu, fyeka kila msitu. Nasema kila msitu nafyeka, nasema kila msitu nafyeka, kila msitu nafyeka. Naingia ndani ya kila msitu leo, ninafyeka fyeka misitu leo, nafyeka fyeka kila msitu, kila msitu wa ndoto mbaya, msitu wa kuota vibaya, msitu wa kuota vibaya. Leo ninafyeka, leo ninafyeka, leo ninafyeka, leo ninafyeka, leo ninafyeka kila roho ya majini, kila mara naingia kwenye bahari, wanaoingia ndani ya bahari fyeka, ananibeba ndani ya maji fyeka, ananiingiza ndani ya bahari fyeka, ananisumbua leo nafyeka, anayesimama kinyume na mimi leo ninafyeka, ninafyeka, aliye na madhabahu ya giza ninafyeka, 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 ninafyeka by fire, ninafyeka by fire, ninafyeka by fire, fyeka, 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 fyeka yeye, fyeka yeye, nasema fyeka, nasema fyeka, nasema fyeka yeye. Mungu alisema tumiliki dunia, lazima nikae ndani ya dunia, lazima niishi. Na anataka kuniua, na anataka kuniua, na anataka kuniua, na anataka kuniua. Hiyo roho ya kifo, na aliye na roho ya kifo leo nafyeka, leo.
Ninafyeka, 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 fyeka, fyeka hiyo.
Rekatabayakatabayakabakate.
Tunafyeka, tunafyeka. Ni masaa ya kukatakata, ni masaa ya kukatakata. Kama utaachia nafasi, hakuna wakati mwingine. Hii inakupatia bonus ya kukatakata. Kata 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 kata. Kata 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 kata. Kata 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 kata. Fyeka misitu wanaojificha ndani. Fyeka mashamba wanaokaa ndani. Fyeka mito wanaingia ndani. Fyeka hiyo madhabahu. Leo ni masaa ya kupasua. Fyeka hiyo madhabahu. Fyeka hiyo madhabahu. Fyeka hiyo madhabahu. Nione mtu wa kumaanisha, maana ukiona mwenzako amekamatwa ameshawakamata, wakwako unawaachia nani? Fyeka, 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 fyeka hiyo milima wanakaa juu yake wakitaja majina yako ili kwamba wakutawale maisha. Leo yafyeke kwa damu ya Yesu. Kamata hizo roho kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu funganisha pamoja, wafunganishe pamoja, waite toka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, wakusanye pamoja, wakusanye chini ya miguu yako, wakusanye, wakusanye, wakusanye toka kwa anga, toka kwa mito, toka kwa bahari, toka kwa village, kwa nyumba ya baba yangu, kwa nyumba ya mama yangu. Wale wanaopingana na mimi wanasema sitamea, wanasema sitamea, wanasema sitamea, wanasema sitamea. Wakusanye pamoja, wakusanye chini ya miguu yako, wakusanye pamoja, wakatakate, wafyeke, fyeka, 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 wafyeke, fyeka, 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 waslash wote, slash yoyote, hata kama kuna mtoto miongoni mwao, hata kama kuna mzee mkongwe miongoni mwao, mradi ni mtu yeyote mwenye nguvu anayepinga kwamba yeye ni mbegu kubwa, wewe ni mbegu ndogo, hautakuwa. Leo kataa, hautanitawala. Kataa, hautanitawala. Leo nakufyeka mahala pangu pa kazi, nakufyeka kwa mipaka yangu, nakufyeka kwa anga langu, nakufyeka kwa nchi yangu, nakufyeka kwa malango yangu, nakufyeka kwa maisha yangu, nakufyeka. Wewe unanipigia hesabu ya maisha, unanipigia hesabu ya kushindwa, hesabu ya kumalizika, hesabu ya kunizima katika uso wa dunia, hesabu ya kunifanya niwe maskini, hesabu ya kunifanya ni backslide, nirudi nyuma. Kwa jina la Yesu Kristo nakufyeka, nakufyeka kwa upanga wa Bwana. Leo nakufyeka. Maandiko imesema amelaaniwa mtu yule anayezuia upanga wake usimwage damu. Hatuko chini ya laana, hatuko chini ya laana. Leo upanga wa ruhusu, ruhusu upanga leo, ruhusu upanga leo, ruhusu upanga leo, ruhusu upanga leo, ruhusu upanga leo. Awe senje kwa maisha, awe hoza kwa maisha, awe baba mdogo kwa maisha, awe baba mkubwa kwa maisha, awe dada ya mama yako kwa maisha. Leo anayesimama nafyeka, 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 na wakatakata, nakatakata, katakata, akata kila roho ya laana ya kisasi, generation curse inayopinga sitaenda, inayopinga sita grow, inayopinga sitasimama, inayopinga sitafanikiwa, inayopinga sitazalisha, inayopinga sitakuwa tajiri, inayopinga sitakuwa mhuduma, inayopinga sitakuwa mtu wa maana. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho naikata, hiyo laana kwa damu ya Yesu naikata, hiyo misingi kwa damu ya Yesu naikata, hiyo foundation kwa damu ya Yesu naikata, hiyo spirit kwa damu ya Yesu naikata, hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu naikata, hiyo sauti kwa damu ya Yesu naikata, hiyo vikao kwa damu ya Yesu navikata, hiyo vitabu na rekodi na vikata, hiyo majina, maandiko na michoro waliochora kwa ardhi, wamechora kwa ardhi, wamechora kwa anga, Wote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 35, Psalms 35, Psalms 35, Psalms 35 verse 1, Biblia inasema, E Bwana, pigana na wale wanaopigana nami. Bwana, pigana na wale wanaopigana nami. Bwana, pigana na wale wanaopigana nami. Kuna venye ambavyo tumefundishwa kwamba wakati wewe ni mbegu ndogo, kuna wale ambao ni mbegu kubwa waliokutangulia, na ndio ambao wanaokufinya na kukupiga. Wakati unataka kuinuka, wanakugonga mangoto kwa kichwa, wanakukanyagia, wanakuzuia, wanasema kwamba hautaenda. Nataka uruhusu Bwana, umwambie Bwana, kwa maombi yangu naomba Bwana upigane na wale wanaopigana nami. Naomba Bwana upigane na wale wanaopigana nami. Nataka iwe ni ombi, ni kama wimbo. Bwana, pigana na wale wanaopigana nami. Wanaokuja kwa njia moja, pigana nao. Wanaopiga kuja kwa njia mbili, pigana nao. Wanaojikusanya makundi, pigana nao. Wanaoniita mahali popote, pigana na wao. Bwana, pigana nao wanaopigana nami. Haleluya. Biblia inasema kwamba upigane na hao wanaopigana nami. Upigane na hao wanaopigana nami. Bwana, pigana nao wanaopigana nami. Upigane na hao ambao siwajui, ambao naona matendo yakiwa tofauti, naona vitu vikiwa tofauti, maisha yangu yanataabika, sijawahi pata amani kwenye maisha. Kuna vitu unapanga haviendi, kuna miradi unatengeneza hazisongi, kuna maono umekuwa nayo miaka inaenda, yatakuja kukamilika lini? Kuna hao wanaopigana nawe, kuna hao wanaokuzuia, kuna hao wanaosema huyo hawezi akasimama, kuna hao wanaosema huyo hawezi ingia kwa hii nafasi, kuna hao wanaosema huyu naye hapana. Nataka umruhusu Bwana kwamba pigane nao, pigana nao Bwana, pigana na hao, pigana nao Bwana, pigana na hao kwa maombi yangu. Bwana nisaidie, maombi yangu yawe upanga, yawe moto, yawe mishale, yawe kisasi cha Mungu. Leo Mungu, pigana nao wanaopigana nami. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Kila mahali popote walikusanyika usiku wala mchana, wakaapa wakasema, mimi Anne Arita sitawahi inuka, sitawahi penya, sitawahi onekana, sitatambulika, sitaenda wala sitasonga. Wananipiga na kunifinya. Leo namruhusu Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu iliyomwagika pale msalabani, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na ruhusu ee Bwana, pigana nao wanaopigana nami, pigana na hao wanaopigana nami, pigana nao wanaopigana nami, pigana na hao wanaopigana nami. Haya, ingia kwenye maombi, wapige wao, wapige hao, wapige wao, wapige
La Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh God. Oh God. Oh God. Joshua 1:5. Joshua 1:5. Joshua 1:5. Oh God. Oh God. Oh God. Biblia inasema hakuna mtu. Sema hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Sema hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Sema hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Maandiko yanasema kwamba hakuna mtu atakaye shindana, atakaye kushinda, inasema kushinda. Atakaye kushinda siku zote za maisha yako. Ash. Sijui kama kuna mtu anapata hiyo.
Yes.
Hakuna mtu atakayeweza kukushinda siku zote za maisha yako. Atakayeweza kujaribu kushindana na wewe. Maana tunasema kwamba ingine kwamba hakuna mtu atakayeweza kusimama. Hakuna mtu atakayeweza kusimama. Hakuna mtu atakaye kushinda. Yule ambaye anakuzuia kufinya. Yule ambaye anakuzuia, wakati mwingine tunataka kupanda mahindi, unaweka ile kujiwe kukubwa hivi, mahindi inaenda mpaka kwa kona hivi, inajipiga kona, inakuja, inatokea. Haleluya. Lazima itatokea. Lazima itatokea. Kuna ingine inakaa chini ya ardhi mpaka ikikuja ikuje kama iko red. Inakuja kama ikiwa green, inakuja kama iko yellow kabisa. Inaonekana dhaifu, ni kana kwamba haitamea. Ipatie time. Once imeinuka kutoka kwenye ardhi, lazima itaenda. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Hakuna mtu aliyenitangulia. Hakuna mbegu iliyomea kabla yangu. Sema hakuna mbegu iliyopandwa kabla yangu iliyo na mamlaka, iliyo na nguvu za kunifanya nisimee. Sema hakuna. Sema hakuna. Sema hakuna. Maandiko yanasema kwamba hakuna mtu atakaye kukushinda, atakaye kushinda siku zote za maisha yako. Biblia inasema kwamba nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Timothy, daima nitakuwa pamoja nawe. Haleluya. Kama vile Mungu alivyokuwa na Joshua na Musa, anamtia moyo Joshua. Kama vile Mungu amekuwa pamoja na Timothy, anakuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Yule anayemfunulia mambo haya, yule ambaye ametufanya sisi wote tunakaa chini yake, ili kwamba tukapate kujua siri hii, hata kama kuna ligumu gani, hata kama kunaonekana hakuendi, hata kama inaonekana kwamba hautambuliki, hata kama inajulikana kwamba wewe haupo, pengine hesabu imepigwa kwamba wewe ndio mwisho kwenye maisha ya familia ya kwenu. Mungu aliyekuwa pamoja na Timothy. Wewe hukuona Timothy zamani, wacha kumuona Timothy leo. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapa mmekuja hapa mko heri, sina wacha kujidharau. Wewe hukuona Timothy wa zamani, umemwona Timothy wa leo. Kama yule Mungu amekuwa na yeye mpaka wa leo, tunaweza tamani Mungu wake. Hata wewe mtu atatamani Mungu wako. Haleluya. Hata wewe siku moja Mungu atatamani Mungu wako. Na mtu atataka kwamba Mungu wako awe ndiye Mungu wake. Mtu atataka kwamba ile kenye unafanya ndio yeye atataka pia yeye akakifanya. Haleluya. Biblia inasema kwamba nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Biblia inasema daima nitakuwa nawe wala sitakuacha kamwe. Kama mbegu sifi, ambia jirani sikufi.
Sikufi.
Ambia jirani, unanionaje? Unanionaje jirani? Mimi si mbegu ya kufa. Mimi si mbegu ya kushikwa. Mimi si mbegu jina tu. Mimi ni mbegu ya kutokea. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Sema.
Nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Mahali nilikuwa nimekwamishwa, sema ninaenda, lazima nachomoka.
Nilikuwa nimekwamishwa. Ninaenda. Nachomoka.
Sema e kichwa changu, e kichwa changu, kila uzito, kila jiwe, kila mawe, kila mwamba, kila mlima, kila mguu, kila kizuizi kilichonikalia, sema kichwa changu, leo naondoka, leo naenda, leo nachomoka, leo nachomoka, leo nachomoka. Sema kichwa changu chomoka.
Chomoka. Tunaomba kuchomoka.
Mwachie huyo, mwachie kabisa, mwachie huyo kwa jina la Yesu.
Asante Masihi. Asante Yesu. Tunachomoka, tunachomoka, tunachomoka.
Strong man, strong woman, iliangamiza wengi.
Asante aliye juu.
Hii ni mbegu ilishapandwa katika hiyo ardhi, ilishapandwa katika hiyo ndoa, na haitang'olewa na haitaondoka.
Asante. Asante Masihi. Asante Masihi. Asante. Asante Baba.
Masumbufu yoyote ile umemwekea, limitation ya maisha, limitation ya huduma, limitation ya biashara, limitation ya kazi, tunaivunja hivyo hivyo hivyo, tunaivunja, tunaivunja, tunaivunja kwa hii madhabahu, tunaivunja, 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 tunaivunja.
Asante. Asante. Rakatata. Ratalala. Basala. Rakata. Salala. Basala.
Machungu, mawazo yasiyofaa, kuchanganyikiwa, kuchanganyikiwa, mawazo yasiyofaa, machafu ya kukata kauli, kufanya vitu vibaya, kwa jina la Yesu, break in the name of Jesus. Vunjika, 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 vunjika. Chochote kinachotumika kinachomwota akitoka hatua zake, mlichukua mchanga, mnaongea na ardhi, mnaongea na nchi, mnaongea na hatua zake, mnaongea na maisha, asifanikiwe, asiende, asione mazuri, ataabike mpaka afunganye aondoke.
Roho Bwana niko nawe. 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 Roho Bwana niko nawe.
Leo nawaamrisha kwa moto, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, leo mnamwachia. Achia haraka, mwache, mwache haraka, mwache haraka, sina muda na wewe, mwache kabisa, mwache kabisa, mwache kabisa, sina muda, mwache kabisa, mwache kabisa, mwache kabisa, mwache kabisa, mwache kabisa.
Roho Bwana niko nawe. Sitarudi nyuma tena. Sitarudi nyuma. Baba niko nawe. Ai Baba. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Funganya virago, funganya virago, kazi yako imeisha.
Ay, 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 ay.
Maandiko imesema katika Joshua 1 mstari wa 5, hapata kuwa na mtu atakayetushinda siku zote za maisha.
Ai basi. Ai Baba. Ai. Ai Baba. Ai.
Wewe mwanaume kwa mwanamke unayepinga Faith Nyandiko ya kwamba hatawahi kaa, asiwahi pata amani, ndoa isimkubali, wakuwe na migogoro, wakuwe na vita, wakuwe na machungu, warudi reverse, wakuwe maskini, wasizalishe, wasikuwe watu wa maana, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Baba.
Maana imeandikwa hapata kuwa na mtu. Leo ninakanusha na kukataa kwa neno la Bwana ya kwamba hapata kuwa na mtu, hapata kuwa na mtu, na hayupo mtu atakayewazuia. Faith Nyandiko, kwa jina la Yesu Kristo, leo nakutoa kwenye mateka, na kutoa kwenye utumwa, na kutoa kwenye hilo kongwe, na kutoa kwenye hilo shimo, na kutoa ndani ya hiyo mti, na kutoa kwa hiyo makaburi, na kutoa kwenye hiyo umaskini, na kutoa kwenye hiyo madhabahu, kwa jina la Yesu Kristo. Toka na kutoa na kukuachilia. Toka kabisa,
Unatoka kwa uwezo wa Bwana.
toka kabisa, toka na kila kitu chako na kila kitu ulicho nacho, toka kabisa.
Unatoka kwa uwezo aliye juu.
Hawa wachawi wawake moto, wawake moto kabisa, wawake moto, wawake moto, wateketee na waangamie kwa jina la Yesu Kristo. Faith Nyandiko, Faith Nyandiko, Faith Nyandiko, na kusanya na kila kitu ulicho nacho.
Sarara.
Kama amekuweka kwa madhabahu, niko kwa madhabahu. Kama amekuweka kwa miungu, niko mbele za Mungu. Ninakutoa kwa jina la Yesu. Toka mara ya kwanza, toka mara ya pili, toka mara ya tatu, toka mara ya nne, toka mara ya tano, toka mara ya sita, ya saba ya mwisho, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Ametoka. Salala.
Be free in Jesus mighty name.
Salala.
Bwana Yesu asifiwe. Funika maombi yako kwa damu ya Yesu. Tangaza ulinzi kwa maombi yako. Ibada ambayo umekuwa nayo ya kwanza, ambia shetani hautaiba, hautachukua chochote, hautafunga chochote, hautazuia chochote. Nazamisha maombi yangu, nazamisha ibada ya asubuhi, nazamisha ukombozi wangu, nazamisha neema umenipa, nazamisha kila kitu ambacho umeniwezesha. Bwana, nimefika, niko vile nilivyo, naweka ndani ya damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo. Naomba ulinzi na nguvu za Mungu. Malaika wa Bwana nisaidie, napokaa hapa nisaidie, nitie nguvu za kukaa uweponi mwa Mungu. Roho Mtakatifu, naomba uwepo wako, naomba sauti yako, naomba sauti yako, naomba sauti yako. Bwana, ya kwamba inizungumzie kwa ibada ambazo zimebaki. Nipe neema na uvumilivu, nisaidie Bwana kuwa sadaka na dhabihu mikononi mwako, maana unaweza. Pokea sifa zote, maana anga letu limefichwa kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Bwana. Patia Yesu sadaka ya makofi. Karibisha kipaza sauti Mr. Theo. Karibisha kipaza sauti kwako. Mr. Theo, karibisha.
Asante Baba. Asante Baba. Asante aliye.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi tafadhali kwa Mwenyezi Mungu kwa asubuhi ya leo. Hiyo sio makofi ya Mwenyezi Mungu. Twanga makofi Bwana, piga makofi, piga makofi, vifijo na nderemo.